Kati ya dabi kubwa sana nchini Tanzania ni dabi ya Kariakoo, ni dabi kati ya Simba na Yanga. Watani wa jadi wakikutana, taifa huwa kuna jaa kinoma noma, yani Mkapa panakuwa hapatoshi, yani tickets zinakuwa sold out. Sasa dabi hii ya Kariakoo inahamishiwa Zanzibar siku ya leo kwenye fainali za Mapinduzi Cup. Lakini pia sio dabi ya watani wa jadi peke yake, wanakutana wasanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania wanaenda zao Zanzibar kukiwasha, yani special performance kutoka kwa Nandy pamoja na Harmonize ndio watakaokiwasha pale uwanja wa Amani au Amani Stadium, unaweza ukasema hivyo. Sasa mapokezi ya Harmonize yamekuwa makubwa, lakini pia mapokezi ya Nandy yamekuwa makubwa pale Zanzibar. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Jerry Sarafina Jerry, ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau kwamba napewa nguvu ya kutosha na wao Tecno Mobiles Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technology na Victor Electronics. Karibu sana. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanaoenda kushuhudia dabi ya watani wa jadi leo pale Zanzibar Amani Stadium wanakisubiri kwa hamu pia ni performance kutoka kwa Harmonize pamoja na African Princess Nandy. Na wawili hawa kumbuka tayari waishakutana kwenye ngoma ya pamoja ambayo ni ngoma ya Nandy ambayo alimshirikisha Harmonize. Nazungumzia Acha Lizame ambayo ilitoka June 12 mwaka 2022. Kule ndani jinsi ambavyo kila mmoja wao ameperform kwa nafasi yake ni moja ya kitu ambacho unaweza ukakitaja kwamba wawili hawa wakikutana kwenye stage moja wanaweza wakafanya mauaji ya balaa hatari hatari. Utaona jinsi ambavyo Harmonize aliperform nafasi yake kama mwanaume ambaye anaimbiwa kama mpenzi wa Nandy kwenye ngoma, wakati real life alikuwa ni mume wa mtu, ni mume wa Sara. Wakati Nandy pia ameperform vizuri kama mwanamke ambaye anaimbiwa na mwanaume kwenye ngoma ambaye ni Harmonize, lakini kwenye real life ni mchumba wa mtu ambaye ni Billnass. So utaona wawili hawa wanaweza kuvaa uhusika wakati wowote au muda wowote na wakakaa fresh kabisa. So mapokezi ya Harmonize yamekuwa ni makubwa kwa Zanzibar, na utaona kuna baadhi ya clip ambazo zinawaonyesha Harmonize kwa wakati wake pamoja na Nandy kwa wakati wake wakiwa wanaenda kufanya sound check kwenye uwanja wa Amani au Amani Stadium pale Zanzibar. Kumbuka leo ni dabi ya watani wa jadi, wanatoka Dar es Salaam wanaelekea Zanzibar kwenye uwanja wa Amani ambapo itakuwa ni saa 2:15 usiku leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Leo ndo siku ya mechi yenyewe ambapo hii ni mechi inayoenda kufunga mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Nani atatoka kidedea? Mimi sijui, kati ya Simba na Yanga. Kumbuka Harmonize ni Yanga damu damu. Sijajua kwa upande wa African Princess yeye yuko Simba au Yanga, lakini kwa Harmonize iko wazi, yeye ni Yanga damu damu. Kwa hivyo kwenye akili yake, kwenye roho yake na kila kitu chake leo anaiombea Yanga ushindi, kwa sababu kama unakumbuka kwenye Yanga Day aliperform, lakini pia aliachia ngoma rasmi ya Yanga ambayo inaisifia Yanga. Yaani ukiisikiliza wewe mwenyewe utataka kushabikia Yanga hata kama ndo hivyo una timu yako nyingine, lakini kila mtu amekaa upande wake. Upande wa Simba wako vyedi, upande wa Yanga wako vyedi, kama ilivyo kukiwa na dabi kati ya Simba na Yanga inakuwaga ni utani kweli kweli huko mtandaoni. Kila mtu anamwambia mwenzake hivi, mwenzake hivi. Zote hizo ni tambo, kila mtu na timu yake kuiombea ushindi timu yake. Lakini pia naenda kuona wana Simba wanavyofarijika na performance kutoka kwa Harmonize na Nandy, lakini pia naenda kuona Yanga wanavyoenda kufarijika na performance kutoka kwa msanii wao Harmonize na Nandy pia kwenye viwanja vya Amani usiku wa leo. Leo ndio leo, wenyewe wanasemaga Uswahilini, wanasemaga leo ndio leo, afe kipa afe beki, mpira lazima ufanyike. So dabi hii ni kubwa sana. Ukizungumzia dabi ya Kariakoo au ukizungumzia timu ambazo zinafuatiliwa sana Tanzania ni Yanga pamoja na Simba. Kwa hivyo zima nyomi itaenda kutokea pale viwanja vya Amani Zanzibar, na naamini watu watakuwa bize sana ikifika saa 2 usiku. Yaani kwanza ikifika saa 1 tu kila mtu anahakikisha amekaa nafasi nzuri, asibanwe kabisa, aangalie mpira wake vizuri. Aliyekuwepo live pale viwanja vya Amani Zanzibar atataka tu akae siti yake, hata kama Sio VIP, ni siti fulani ambayo inamruhusu kuona magoli yatakayotokea pale. Lakini pia wale wenzangu wa vibanda umiza, lakini pia wale wa nyumbani, kila mtu atataka asipigiwe kelele fulani zisizohusiana na mpira. Yani anataka mabishano fulani ya mpira, sio story nyingine tena. Kwa hivyo leo ni siku fulani nzuri sana kwa watani wa jadi, kwa Simba pamoja na Yanga. Lakini pia mbali na African Princess na Konde Boy watakao perform kwenye fainali za Mapinduzi Cup pale viwanja vya Amani Zanzibar, pia mbunge wa Muheza huko Tanga kwa mara ya kwanza tunakutana naye stejini, namzungumzia Mwana FA. Yeye pia atakuwepo kwenye watu ambao wataleta burudani kubwa katika dabi hii kubwa ya Simba na Yanga. Mwana FA pia ataungana na Konde Boy, Harmonize pamoja na African Princess Nandy kuleta burudani kubwa kwa watu ambao watajitokeza kushuhudia fainali hizi za Mapinduzi Cup. Sasa playlist yako unaweza ukaanza kuifikiria sasa hivi kwamba pale tutapigiwa vitu kama Gwiji, weendelea tu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kwa Harmonize, obvious ngoma ya Yanga lazima itapigwa pale. African Princess naye utawaza tu ngoma yake fasta fasta, lakini hautasahau kwamba Harmonize na Nandy lazima wataperform Achalizame kwa pamoja. Kwa hivyo burudani ambayo itakwenda kutokea pale lazima unaipiga picha alafu unaipata, lakini muda ambao dabi itakuwa ikiendelea pale lazima utafuatilia kwa ukaribu kabisa. Je, wataanza kabla ya mechi au half time na vitu kaa hizo. So kaa tayari kwa ajili ya kutazama dabi, lakini pia kaa tayari kwa ajili ya kutazama burudani tamu, burudani adhimu kutoka kwa mbunge wa Muheza kule Tanga, anamzungumzia Mwana FA, lakini pia kutoka kwa African Princess Nandy, lakini pia Konde Boy kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize. Katika pita pita zangu na kuiona mob ya Harmonize, nimemuona pia Country Boy ameongozana na Harmonize. Je, Country Boy pia ataenda kwenye stage kwa ajili ya kuperform na Harmonize? We don't know yet. Lakini Harmonize na Country Boy pia wana ngoma zao ambazo zinaamsha kinoma noma, ngoma kama Faa, Watoto washafanya pamoja, hivyo kuna uwezekano mkubwa wa Country Boy pia akahusika kwenye hiyo performance, alafu mambo yakaendelea kuwa mazuri. Kumbuka ni dabi ya Kariakoo, dabi kati ya watani wa jadi Simba pamoja na Yanga ambayo inafanyika leo pale Zanzibar, viwanja vya Amani. Kumbuka dabi hii inafanyika ikiwa ni fainali za Mapinduzi Cup na inafanyika pale Zanzibar kama nilivyokuambia mara nyingi sana. Kwa hivyo kama wewe ni shabiki wa Yanga, kama wewe ni shabiki wa Simba, pick your side, iombee timu yako ifanye makubwa kwa nafasi yako. Lakini utajiuliza Harmonize ni shabiki wa Yanga lakini rangi nyekundu imetawala. Lakini sio mbaya, wewe pia chagua side yako, chukua timu yako, endelea kuiombea mazuri. Dabi ni saa 2:15 usiku, kwa hiyo usikose kuitazama kwenye TV. Yaani umekosekana uwanjani Zanzibar, tunajua haupo, uko mkoa ambao upo sasa hivi, lakini hata TV pia, haya TV hauna, hata kwenye vibanda umiza. Nenda kaishangilie timu yako bana. Nenda sehemu yoyote ambayo unapata access ya kuangalia dabi kati ya watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, alafu itazame, furahia kile ambacho utakwenda kukiona. Lakini katika kuona hiyo dabi utaona pia burudani adhimu kutoka kwa wasanii wa Tanzania. Hiyo ilikuwa hii trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Usichoke kututazama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ. YouTube, Rick Media. God bless you. Bye bye.